Wazai wazito, tunaendelea vizuri, tuko episode tunaelekea 6.
Six.
Sisi naye tucheki,
Six. Six and counting.
Tunashukuru.
Nikukimbia.
Na pia tunaona huko mtandaoni bado watu wanatushikilia.
Mtu anapenda.
Watu wanapenda polepole.
Tuko takriban 66 subscribers.
Tunaenda. Ni juzi tu tulikuwa hapa 10. Tunakumbuka tukisema road to 50. Sasa tuko road to 100.
Road to 100. Haijabaki mingi. 34 peke yake. Sioni kama ni mingi.
Ah, si wengi, si wengi.
34. 34 si mingi.
Na pale pia TikTok, Mungu ametujalia pia
Tuko na wangapi?
Tuko na 50.
Very nice, very nice. Ni YouTube na nini zinapelekana unyo kwa unyo.
Tucheki. But based on tulianza hii kitu one week ago, si kitu ambacho tunaweza sema ni kitu rahisi. Tunashukuru na pia kulike na kushare nini yetu natupatia morale.
Watu wametu encourage sana.
Watu wametu encourage.
Tuendelee kupiga shughuli sawa sawa, inasaidia watu. Inasaidia watu na pia tunabamba raia. Inafaa hivyo.
Jeshi imefurahia huku nje aje.
Niko. Nasema jeshi ni geno.
Wanasema jeshi ni geno.
Jeshi ni geno.
Wiki leo tuko ni Wednesday ama ni Tuesday?
Tuko Wednesday.
Tuko Wednesday. Na hii wiki leo tutawapigia kitu kinaitwa TONSILLITIS. Ni kitu inasumbua sana sana watoto, but pia watu wazima.
Watu wengi.
But tufike before tufike kwa TONSILLITIS, sijui kama umesoma gazeti ya leo ama wewe na gazeti na
Mimi I'm the last person unaweza niuliza kuhusu vitu zinaendelea.
mambo ya gazeti. Nimeona wamesema pale ya kwamba respiratory infections most sana sana, to be specific pneumonia and TB, ziko in the rise mbaya sana. Sana sana kwa vijana ama the young adults na watoto. Wanasema sasa watoto wanakuja na fever na cough isiyo ya kawaida.
Na kuhema hema sijui. But imekuwa by the way, si nini, si jokes.
Na pia sijui kama uliona ule jamaa wanamuitanga the mightiest prophet.
Gani hiyo?
Jamaa kona mandevu na kipara. Owuor.
Owuor alisema aje?
Yes, alisema inaleta corona. Sijui kama kusoma. Ni mambo ya Mungu ama mambo ya Injili. Wacha tusiongelee.
Tusiongelee sana.
Tunaweza ongelea usikie hata kesho kitu imefanyika usikie walicheza na Mungu.
Tena hiyo ni kiboko. Tena hiyo ni kiboko.
Lakini kitu fulani kenye watu hawajaijua, God does not work in that way. Hiyo unafaa ujue hivyo. It does not work in that manner.
Na watu wa karma pia.
I'm sorry to be the inasemangaje? The bearer.
The bearer of bad news.
It does not work that way.
Haiwakigi hivyo man, haiwakigi hivyo. Kama unadhani ati ukifanya kitu vizuri una expect in turn ati utashangaa sana.
Utalipwa. Utashangaa sana. You will worry.
Ndio unaonaga zile memes za kusema don't think that you are suffering today, tomorrow might be better. You might even suffer worse, ama ni worse.
Haikuwage. Mzee, mimi nasemanga mimi ati wasa mzee.
Ni worse. Ni worse.
Wewe wacha. Kizungu inakaa kidogo.
Ni worse. Ni worse.
Hata kufariki utafariki man.
Usidhani ati juu umeteseka sana ati ndio maisha itakuwa rahisi.
Sasa amesema tukicheza na tukiendelea Kenya ikiendelea kucheza na yeye mambo mabaya itafanyika.
Ataleta COVID.
Alishaileta, yeye ndiye alileta COVID. Sasa mkiendelea kumchezea,
Hadi China ni yeye alipeleka.
sijui kama sijui ilianzianga Wuhan. Anyway, tufanye mi the hayo si mambo ya kondoo, ni mambo ya religion.
Anyways, ni mambo ya mwanakondoo.
Mwana kondoo naye tusimwekelee kila kitu. Kama there's something naweza ambia watu, kuna kitu kiingia religion na mambo ya mapenzi, Please, please, please be reasonable and logical pia. Usiingie tu na kijinga pale tukiambiwa ni hivi ni hivi. Otherwise hiyo ndio wiki iko hivyo, iko inaendelea na very high note.
Angalau naona kuna mtu wa kutuupdate magazeti.
Magazeti niko sawa.
Mimi wakitegemea mimi nitampoteza.
So leo man, si tuanze na hii tonsillitis, tuone iko aje. Si topic refu. It can take only, unajua sasa tutakangi kurefusha mambo, ikichukua sana maybe 10 minutes of your time.
10 minutes. Hiyo ingine ni mambo ya social yani.
Tunawaelimisha huku na kuwaburudisha. Sasa tonsillitis tunaweza ambia nini mtoto wetu?
Sasa tonsils. Tonsils kwanza ni hizi glands zenye zinakuaga huku. Ukifungua mdomo kuna glands ziko huku.
Kwa shingo.
Inaitwa ni kwa throat. Ni kwa throat, si kwa shingo.
Shingo, kwani throat kwa Kiswahili inaitwaje, mtoto wetu? Koo.
Ni koo. Si shingo.
Shingo si ni stuff
Shingo ni neck.
Kiswahili nena kizungu inafanya ku
Shingo ni neck. Juu hizi unaweza pata mtu anasema hizi za nje zimefura, hizo hiyo huwa zinaitwa lymph nodes. Hizi ziko huku Ndani ni tonsils.
Ukulima.
Hapo kwa throat, kwa the end of the throat hapo kuna two glands hapo zinaitwa tonsils. Sasa tonsillitis ni hizo vitu kufura, zinapata infection.
Inaweza kuwa viral ama bacteria.
Ama bacterial, but most commonly zenye ni mingi ni bacteria.
Bacteria ndio mingi. Sa ina affect sasa mostly watoto na watu wazima kwa general, lakini wenyewe wako na ile tunaitanga immunocompromised pia, ndio wanapatanga hizo stuff sana. But sana sana tutadili na watoto.
Na watoto sana sana.
So unapatanga kuna mtoto pale nyumbani tu amelala tu mzuri, alikuwa anakula jana vizuri, and then kuamkia asubuhi mwaso, achana wakubwa sana wenye wanaweza ongea wakwambia mama anaumwa na shingo ama kitu kama hiyo. Kuna wale tudogo unapata kanapata tu joto,
Joto ya kutapika.
Kataki kukula. Ni poa pia. Ndio maana hii channel iko hapa. The first thing before useme ni malaria,
Enda uangaliwe.
Ama pia wenyewe guza mtoto shingo usikie kama zimefu, alafu uende umpeleke hospitali pia baadaye.
Hospitali.
Sasa hizo tonsils zinasumbuaga sana in case zimefura, na symptoms zake ni kama zipi, daktari?
Napata kama nini, kama hivyo venye ameeleza, juu zimefura, obviously zimefunga hiyo njia ya food. So unaweza pata mtoto haezi kukula.
Juu uchungu pia.
Juu ya hiyo uchungu, hiyo fevers, juu ni infection, zile vitu tu za kawaida za infection.
So juu tukiwaambia kawaida Hawezi shika, lazima turudie kwa sana ndio at least wasisemange Tuna assume.
Fevers, vomiting. Tuna assume.
So kuna hiyo joto,
Kuna joto, kuna vomiting, kuna Refusal to feed sana sana kwa watoto wenye ni wadogo wenye Refusal to feed ni breastfeeding ama feeding ama kukula hii ingine.
Kutokula. ama kunyonya anakataa. ama kukula,
Unaweza pata anafungana juu ya nini, juu sometimes zimefura, imefunga hiyo airway, so unapata anafungana.
Na pia saa zingine zikizidi sana harufu mbaya pia inaweza tokea kwa mdomo.
Kwa mdomo sana sana harufu. Harufu ndio unaweza realize nayo. Kwenye sana sana wenye wamejua watoi wao ndio wao wanakuja wakisema kuna hiyo bad breath. Huwa inaitagwa halitosis, mzee.
Ni vizuri unawaelimisha pia wanajua.
Inaitagwa halitosis.
Ukienda pale base unaambia jeshi mtoto wangu ako na halitosis, kwanza wanameza jaba.
Wakikaa tu hivi ndaumeria.
Mugoka.
Mugoka moto.
Unajua sasa pale pia ziko base Gregory Isaacs anafanya mambo yake alafu mwambie mtoto ako na halitosis.
Alafu useme Pause, pause hiyo ngoma kwanza.
Mtoto wako na halitosis, watameza paka jaba.
Ako na halitosis. So tunawarushia yani majina ya kushtua nao chief pale kwa village.
Kesi ya debate pia ama pale mkutano ya kijiji.
Ya kijiji pale nyumba kumi, mzee.
Unawashtua stua kidogo. So, unapatanga kama uko na watoto kama wawili ama watatu kwa nyumba, mmoja apate tonsil, Ni most likely, si lazima lakini likely unapatanga pia wanaambukizananga. Because pia inaweza ambukizwa from one person to another through droplets, pengine kukohoa. Jua watoto wanapendana, wanashare kila kitu, nanyonya lollipop, anaambia mwenzake pia usikie venye iko. So
Na pia sana sana tonsils haipei, tonsils ukipea vitu za sukari ndio inaendelea kukua nini, inasumbua, inasumbua juu pia bacteria the same way mtu anapenda vitu tamu, pia bacteria yenyewe inapenda vitu tamu.
Inasumbua, inakuwa Nani hapendi kitu tamu mtoto wetu?
Venye kila mtu anapenda, pia bacteria inapenda tu hivyo hivyo. Ndio maana unasikiaga maybe mtoi jana alikula keki sana, amekuja leo sasa ndio anasema zimefura kufura. So basically ni kuavoid hizo vitu tamu tamu.
Too much sugar, too much sugar, kwanza hizi processed tuna jaribu kunini kuavoid kwa watoto wetu. So tu recap kidogo, tumewambia tonsils, ukisikia mtoto wako ako na joto, anashindwa kumeza either mate ama chakula ama kunyonya.
Joto,
Alikuwa mchangamufu. Unajua kuna wale hata kama mtoto ni mdogo unaona anachezanga sana amekataa.
Anakuwa reduced playfulness.
Yaani mchezo achezi. Na pale pia tumesema harufu inaweza kuwa mbaya.
Pale tumesema halitosis.
Ndio nimewambia pale. Ni vizuri number one unaangalia si ukimbile tu dawa malaria na paracetamol, angalia pia kama hizo glands ziko fiti. Kama haziko fiti, enda pia. Mi sahii na recommend sana sana, tuna recommend sana sana kama Madaktari, twende hospitali, let's go.
Uende hosi.
Tuache kuishi self medicate, inafanya tunaharibu watoto wetu na pia sisi wenyewe tunapata resistance sana.
Na pia unajua hiyo bakteria yenye inakuaga kwa hizo nini, kwa hizo tonsils, sometimes inaweza teremka kwa heart ilete rheumatic heart disease.
Usiwastue sana, usiwastue sana.
But hiyo ni ya siku ingine, hiyo ni ya siku ingine.
Na pia bado kupanda inaweza panda bado iende bado kwa masikio.
But Iende kwa masikio, kwa mapua.
Na pia Bado kwa meningitis, ifanye meningitis. Yani
Meningitis, yani inakuwa na complications Mob.
mingi. So the best thing ni twende hospitali. Hiyo tuna advocate sana sisi kama madaktari yani.
Angaliwe.
Mtoto aende angaliwe.
Angaliwe. Na ukiexaminiwa at least anakuexplainia na ujue kuna different medications zenye anafaa apewe juu kuna grading ya hizo tonsils. Unapata kama zimefura tu kidogo, grade 1, zinaenda zikinini kama haijashikana, kama haijashikana ni grade 2, alafu ikienda ikuwe karibu kufunga, but unaona hiyo epiglottis ako kanini kenye huwa kanapita hapo, hiyo ni grade 3. Alafu zikishikana hiyo inaitagwa kissing tonsils.
Ni hatari hiyo.
Ni grade 4.
Zikianza kumunju inakuwa mbaya.
Zinamunju hivyo inakuwa mbaya.
Na funny enough ni ati tonsils zinaweza sumbua mtoto year in after. Yaani leo year in year out tuko hospitali tuna ni tu ni moja tu. Ni tonsil.
Ni tonsils.
Tonsil zinasumbua. Juzi tu kijana wa Malo amekuwa tu mzuri, leo ni tonsil imeshika. Tukapeleka hospitali ameundwa, tena imerudi tena.
Anapika tu ukali yake kilo 1, lakini saizi amereduce.
Ache akuli.
Amereduce. Akuli,
Anakula tu mchele tu na maziwa ndio anataka.
Ndio anataka. Sasa unaona hapo appetite kidogo Imeshuka slightly.
imeshuka. Sasa unaoneka sana, unajua leo na Kiswahili ingine maana unashangaa alijulia wapi hizo stuff. Nimesononeka, anatumianga hiyo kitu kwa normal
Pia amesononeka sana.
Nimesononeka kama ati moyo inaniuma. Ukimwangalia kiumia tu hata kumeza mate yenyewe tu inakuwa shida daktari. Nasikia moyo inateseka kama
Unaona tu anafunkeko macho akimeza anafunkeko macho.
But they are very painful.
Zinakuwa painful.
Tonsil can be painful. Alafu unapatanga baridi ingine ama chill ingine.
Inaweza kuwa basically kama malaria venye mna assume, but
Mna assume, lakini ni vizuri aende angaliwe. Na pia kuna some mode of treatment ambayo tumesema ni madawa. Daktari amewaelezea hapa na kila dawa
Kila nini iko na
na dawa zake. Tuache mambo ya tuko mnaitanga wanaitaga uliniambia ni azithromycin, wanaita azithromycin. Achana na hiyo dawa.
Kila kitu ni
Kila kitu ni azithromycin. Na huwezi mwambia hata hii hivyo.
Hii dawa kamoja hii Dawa kamoja hii.
Imeharibu sana mambo mitaani. Na sasa kuna mahali inafikanga sasa for ikisumbua sana hakunanga otherwise.
Inabidi umetolewa.
Unaenda kwa ENT specialist, anakubook for surgery, anang'oa tonsils. Na mtu asikudanganya ati uking'olewa tonsils Utapata taste.
Ati utapata taste. Si ulimi.
Si ulimi, wacheni mambo mengi man. Ukitolewa tonsils bado msosi utauma tu kama kawaida na utasikia ladha.
Kama mi nilishatolewa. Mimi sinaga.
Yaani unasema una kiungo moja.
Yaani mimi naingia mbinguni hivyo bila nini?
Na watakukubali kweli?
Tonsils, bila tonsils.
Watakukubali kweli?
Watanikubali.
Uko na shida sita tu. Si tonsils.
Sina vitu mingi.
Mwanakondoo anaweza kuambia sawa basi tumekusamea tonsils ingia. Hiyo ni tattoo tena. Ah ah.
Ati na nini hiyo unaficha ficha?
Hebu
Ni nini hiyo unaficha ficha? Hebu hebu.
Kwanza leta kikombe ya asali.
Na hiyo maziwa.
Maziwa kwanza rudisha. Rudisha pale.
Rudisha pale.
Kuja teremka huko. Tonsils unajua siku utaka kwako lakini tattoo tutasema. Teremka. Tumesema usikunywe sip ingine ya maziwa na asali. Teremka. Anyway, ndio niwaambia tonsils si kitu major. Tumemaliza. Imagine hivyo tu.
Tumemaliza.
Tukasema kutibiwa ni antibiotics, painkillers. Na sasa hiyo ikizidi sana tonsillectomy. Unatolewa hizo.
Tonsillectomy, especially kama inarika.
Unatolewa hizo
Walikuwa sijui kama siku hizi wameupdate, but majorly ilikuwa kama more than four times per year. Hiyo ni four times per year.
Na pia kwa wazazi naonanga okay, ni very, nasema aje, inatisha sana kwa mzazi kusikia mtoto wake anaenda theater. It is very traumatizing. But we can assure you ikuagi procedure tunaweza sema ati
Si procedure ati complex.
Complex ati inaweza fanya mtoto wako sijui nini. Okay, things happen, but kuna very minor chances of it happening. So daktari wako ENT ukiona alafu ukiona kama ni daktari pengine umeenda kwa ofisa, medical officer amekurefer, amekwambia enda kwa ENT, wacha kujifanya mjanja unataka kwenda kwa mwingine kwanza usikie vile atasema, wewe enda tu kwa ENT specialist, akubook mtoto atolewe hizo vitu. One week later ama 2 weeks later Ako sawa hata.
Ako tu sawa. Unapataga hata wanakosa any other, as in unapata ndio ilikuwa inachangia sana sana akuwa mgonjwa. So anakuwa tu fiti kutoka hapo. Kupatapata homa kila time hapati.
So tena sisi tunasema tuangalieni watoto wetu vizuri. You are ama his or her advocate. Wewe mtoto ana nini? Hawezi jisaidia, wewe ndio utamsaidia. So ukiwa jamaa mbaya ama mzazi mbaya kwake, unamuumiza tu.
Unaona
Ambayo tumesema karma inanga nini, tusidanganyane ati nini.
Karma ilikufa jamani.
Sawa.
Karma ilikufa jamani. Usidhani ati juu wewe ni mtenda wema sana.
Inakuwa ngumu.
You won't suffer.
Kwanza wale wazuri wanateseka. So
Kuna cha karma. Karma. So wewe basically wewe fanya venye life venye tu itakuguide. Kama huwezi control kitu, unawachana tu na
Sawa, tumemaliza sasa tonsillitis. Tunataka tuingie sasa kwa the social issue. Kama kawaida, hiyo ndio najua segment mnakuwa mmengoja mbaya sana. Hiyo segment unakuwa mmeichill mbaya sana.
Pale pale mchezo ni mingi sana.
Wanasema hapo hivyo ndio tunangojaga sana. So leo kwanza tunataka tuongelee, mi kuna vitu kadhaa kama namba one, nataka tuongelee kitu inaitwa grief leo. Jo, okay. Sasa kwa mtandao man inatisha man, kila mahali ni RIP RIP. Na wacha niwaambie tu ukweli. There's something called grief. Na grief ni ile hiyo part mtu close to wewe amekuondokea, how do you manage to rudi Urudi paka the normalcy ulikuwa nayo hapo before.
Cope.
Na grief usikukubali.
Nitaweza kutandika vibaya sana.
Yeah, it can mess your life up. Unaweza kuwa ulikuwa a very productive human being, hata uko na ofisi kubwa, lakini
Lakini inakupeleka chini.
Inakupeleka chini man. Mtu asemange tangu nani afiwe hajaikuwa the same again. Na Kuna stage kadhaa, but hatutaenda into details. But unajua grief inakuanga watu wanasemanga ati beshte yangu alidedi, ati iliniuma. Ah, kuna ile close. Usiambia mtu wa mtu ati accept. Okay, acceptance ndio the only solution to grief na time ina heal, but at some point mia kukubali haikuwagi rahisi.
Yeah, haikuwagi rahisi. Ati unamwambia ati all will be well.
Just let him grieve. Uone vitakuwa iko na hizo vitu, kuna denial, kuna anger, mpaka afike mahali atakubali acceptance. Na wewe pia umefiwa. Ni njia yetu kila mtu. But regardless pia sisi youth, man. Hii channel sisi ni mayouth by the way. Sasa lazima tuongee na mayouth, man. Tukue pia sisi at least careful na our lives. Sisemi ati okay, anyone can die, but at least let us not die premature deaths. Unapata tu jamaa ako na pikipiki tu pale, man.
Kifua iko wazi mzee. Shati iko hivi.
Eh?
Shati inafanya hivi mzee.
Kuna mwenye anabeba, unapata tu yani ukimwangalia kama saa kwa stage huyu, kwanza kitu ya kwanza unaangalia ngaje mtu atakubeba na boda.
Ai, naangalia kwanza msee kama ni kijana kijana kwanza
Mimi kwanza kama ni kijana naangalianga hapa. Unaona hapa? Kwa sababu unapata jamaa anaendesha pikipiki machozi inatoka hivi.
Sasa miwani
Inatokanga hivi zinakutania huko nyuma. Sasa
Moja ameenda nini?
ikikauka inakuwa Sasa nikishaona jamaa ako na hiyo mstari ya white, Ah, you cannot carry me, my boy.
Inakuwa white. Unasema no. No, no.
Na mimi naprefer hata kubebwa na wazai. Juu kijana anaweza kubeba pull stand ingine umwambie he.
Ah, jamaa anapiga hivi kama MotoGP jamani.
Mwanzo wanaendeshanga reckless. Yaani pia kuna jamaa wa gari wako reckless. Tukue very careful. Na pia kuna wengine wa baiskeli, sijui kama unapata wa mountain bike. Anakuja kwa baiskeli hivi hata huoni pedals. Karibu kagurume.
Kuko hii komerera mzee. Amekaa hivi.
So let us enjoy life but tukuwe tu responsible. Alafu kitu funny, hata ukikimbia na nduthi aje, imagine tunakuhurumia, we don't notice you ati wewe ni mzito ati Ghost Rider kama Nicolas Cage. Ah, tunakuhurumia. Most of the time tunakuhurumiaga, so juu manze road accidents zimekuwa mingi.
Zimekuwa mob. Unapata msee umewekwa chuma jamani.
Zimekuwa mingi. I wish
Hata huwezi kaa karibu na magnet mzee.
But mi waambia vijana aje ama sisi vijana, I wish unaweza ingia ward